Moja kwa moja kutoka Mbezi Beach, Dar es Salaam, tunakuletea Vijana na Ujana, na tuko hewani muda huu tukiangalia mada mbalimbali za vijana na maisha yetu, lakini kiujumla uzoefu wa maisha ya kijana, nguvu alionayo kijana na ni yapi anaweza kufanya, lakini vile vile ni changamoto zipi anazipitia. Tunapokuwa na vipindi vya namna hii tunapata masomo na elimu ambazo zinaweza zikamsaidia kijana kutatua changamoto mbalimbali za kimaisha. Lakini leo ni furaha yangu kutambulisha kama tunaye mgeni ambaye ni kijana mwenzetu na amepitia katika background mbalimbali kitaaluma. Pengine atajitambulisha kwa urefu zaidi kuweza kutufahamisha yeye ni nani, anaishi wapi na anajishughulisha na nini. Yes, Agnes, karibu sana DFM.
Asante sana.
Habari ya majukumu?
Kwa kweli namshukuru Mungu.
Yes.
Ndiyo.
Hebu tueleze kidogo kuhusu background yako kitaaluma na mpaka hapa ulipo.
Mimi kwa majina naitwa Agnes Kundy, ni mzaliwa wa Moshi, mkoa wa Kilimanjaro.
Yeah.
Na labda kielimu, nimesoma kule kule Kirua Vunjo nilikozaliwa, shule ya msingi, Keura Primary wale wanaoifahamu.
Okay.
Nikaenda form 1 mpaka form 4, Pakula Sekondari, tulikuwa pale form 4 ya pili. Then nikaenda Korogwe Girls, nilibahatika kufaulu kidogo.
Wow.
Nikaenda Korogwe Girls miaka miwili, baadaye nikajiunga na chuo kikuu cha Dar es Salaam, ambako nimepata shahada ya Sociology, Science Jamii mwaka 2006.
Yeah.
Na baada ya hapo nikafanya kazi kidogo Dar es Salaam, nikabahatika kwenda nchini Botswana mwaka mmoja. Baadaye nikaenda UK kusoma masters, nikasoma Hospitality na Tourism Management masters na MBA kwenye International Business, ndio ilikuwa nilispecialize kwenye hiyo.
Wow. Okay.
Ndio, na yeah, kwa kifupi.
Inaonekana umetembea nchi za watu kwa kiasi kikubwa, angalau umeishaijua dunia kwa kiasi fulani.
Kwa kweli katika hilo namshukuru Mungu, ilikuwa kama ni ndoto ya maisha yangu, napenda exposure. Na Mungu amenibariki kwa hilo, na kwa sasa hivi niko ninaishi Ujerumani na hapa nimekuja kutembea.
Yeah. Wow.
Nashukuru sana pia nimepata bahati ya kuwa katika ofisi yenu siku ya leo.
Yes, na vijana wengi wanaposikia mataifa haya ya magharibi, wengi wanatamani kwenda. Hata mimi natamani kwenda kimsingi, natamani kutembelea mataifa haya. Hivi pengine kuna experience zipi huko tukizungumzia kimaisha, wenzetu wamefika hatua zipi? Yaani tuzungumze hata ule uzoefu tu wa kimaisha kawaida. Kwa nini watu wengi wanapenda kwenda nje? Kuna nini? Tofauti yake ni nini na Tanzania labda kwa mfano?
Nafikiri ni ile hali ya mwanadamu, kuna kitu uhitaji, mwanadamu anafikiri kile ambacho hana ndicho kizuri, kuna hilo.
Okay.
Lakini pia kwa kuliongelea ni liko general kidogo, lakini kwa kuliongelea kidogo, kila sehemu ina, huwa mimi nasema kila mti una ugonjwa wake, kila nchi ina ugonjwa wake.
Yes.
Kwa hiyo kuna mazuri yako nchi za wenzetu, wao pia wamepitia momentum yao wakafikia kile tunachokiona tunakiita ni maendeleo, na sisi tuko pia kwenye momentum yetu labda, au pengine kuna mambo ya kujifunza, lakini kuna na ya kwao ya kwetu pia wanapenda kujifunza.
Yeah. Wow.
Ndio maana wako kwetu kila siku kwa ajili ya utalii pengine.
Kifupi ni issue ya kubadilisha mazingira. Nature ya mwanadamu anapenda kubadilisha mazingira. Hata wanyama nafikiri wanapenda kuhamahama. Ndio maana pia hata kwenye mbuga za wanyama unaonaga wanyama wanahama kutoka eneo moja kwenda lingine. So ni nature ya mtu kutaka kubadilisha mazingira.
Ni kweli kabisa.
So umekaa UK kwa kimasomo, umesomea UK Masters umesema, MBA pamoja na Hospitality and Tourism Management.
Ndio, ndio. Ndio, ndio.
Na pengine vipi swala la ajira baada ya kutoka hapo, labda umeshaajiriwa kwenye, baada ya kumaliza masomo pale uliingia moja kwa moja kwenye ajira au uliingia kwenye kujiajiri binafsi?
Nilimaliza pale nikarudi Tanzania, nchi ninayoipenda, nchi nilikozaliwa.
Wow. Wow.
Nilikaa kidogo bila kupata kazi. Lakini nikawa najishughulisha na kilimo ule muda ambao nilikuwa natafuta kazi hapa na pale, na baadaye Mungu akanibariki nikapata kazi nzuri Ya human resource pale Moshi.
Wow.
Kuna kampuni moja iko ni inashughulika na mambo ya training na agriculture. Kwa hiyo kulikuwa kuna, niliipenda sana ile kazi, ni personeli, ni kazi naipenda, nilikuwa nina uzoefu nayo pia, nimeifanya mara ya kwanza nilivyomaliza chuo na East African Cable hapa Dar es Salaam. Kwa hiyo na pia nikiwa kwenye ile kazi niliendeleza ile fani ya kilimo, napenda kilimo.
Wow.
Napenda kilimo, nilikuwa nalima karanga na mahindi. Na mpaka sasa nalima.
Okay.
Mwaka jana pia nimelima, niko Ujerumani lakini nimelima pale maili 6. Na nimevuna kweli kama gunia 22.
Wow. Unajua kijana wa Kitanzania aliyehitimu chuo kumwambia kilimo ni kama vile unakuwa unamhumiliate kabisa. Lakini wewe ukaendelea kuwa na ile desire na passion ya kilimo. Ni hali ya utofauti kidogo. Hongera sana kwa hilo, Agnes.
Nashukuru sana.
Yes, na pengine nimekuwa nikikufuatilia kwenye mitandao ya kijamii. Nimeona pia channel yako ya YouTube, Agnes Link Channel. Nimeona na nimeona kuna baadhi ya topics unakuwa unazungumza zungumza, lakini naona kama vile unapenda sana kuzungumza na vijana, kuna motivational speech kule naziona. Hebu tuambie pengine una mkakati gani? Umeisha ama kwenye utalii na kuingia kwa vijana tena?
Ni kweli kuna kitu huwa nakiona. Tangu ninasafiri nimekuwa nakuja likizo, naenda labda kijijini, naona vijana wanavyoishi, naona vijana wana mahangaiko kidogo, wengine kama hawana kitu cha kufanya hawaoni njia, yani kidogo haifurahishi mtu yoyote, lakini pia vijana wale wanahitaji mwongozo.
Yeah.
Kwa hiyo nikawa na hili wazo, nitamani tu kwamba vijana tusaidiane, tuweze kuona fursa zinazotuzunguka. Hata wale waliosoma bado kuna ambao wako hawajapata ajira na wanahangaika na maisha ni magumu, dada tunaomba shilingi 100. Yaani kuna hiyo kauli sana mitaani.
Yeah.
Kwa hiyo sio kitu kizuri, ni wajibu wetu sote kusaidia vijana kuweza kuwa na ile self responsibility, wakaona zile fursa zinazowazunguka.
Yeah.
Na kwa mimi naona fursa nyingi sana kwa upande wa kilimo. Tanzania tuna ardhi nzuri na vijana wanaweza wakaitumia hii fursa ya kilimo.
Yeah.
Kwa hiyo nikaona tufanyeje. Kwa hiyo kijana ukimuuliza ukipewa hichi kiasi cha pesa utafanya nini, hafahamu.
Hajui.
Ukimpa kile kiasi cha fedha bado hakimsaidii. Hawezi kufikiria kitu, kubuni kitu cha kufanya. Nikaja na hili wazo, nililituma Facebook.
Okay.
Nafikiri wapo msikilizaji kama unanifuatilia Facebook Agnes Kundy, nililituma pale, ilikuwa ni mwezi wa 7 mwishoni.
Yeah. Well.
Likapata respond, nikafungua grupu, wakasema tufungue grupu la WhatsApp, nikafungua, tukaanza rasmi mwezi wa 8, na lengo ni vijana kujiwezesha na kuwezeshana. Mimi binafsi ninaamini kijana akiwezeshwa kujiwezesha, basi akija kusaidiwa atasaidika. Kwa hiyo na hiyo inahitaji mafunzo, inahitaji kufundishana elimu ya nje ya darasani, inahitaji process fulani ambayo itamtoa kijana aanze kuwaza ujasiriamali, aanze kuwaza maisha yake yanamhitaji yeye kuyafanya yaimarike, future yake inamhitaji yeye.
Okay.
Vijana sasa hivi inakuwa kama kijana anakaa kama vile maisha yake ni jukumu la mtu mwingine. Kwa hiyo na hatuwezi kuwalaumu.
Yes.
Hatuwezi kabisa kuwalaumu kwa sababu kuna wengine tatizo ni malezi. Nimefanya pia research hapa mwezi wa 8 na wa 9. Nimezungumza na vijana vijijini, wengine utagundua wengine ni walivyolelewa, wengine yani hawajui tu. Yani wana talenti nyingi, wana uwezo wa kufanya kazi lakini hawajui wafanyeje. Au mwingine anaenda shambani kulima matikiti, hajui yakitoka atayapeleka wapi. Definitely ukilima yatatoka, lakini unayapeleka wapi?
Yeah.
Kwa hiyo wakati unayaandaa basi uandae na soko lake. Kuna vielimu kidogo kidogo tunajaribu kuelekezana na response ni kubwa, na mshukuru Mungu ninafurahi na hilo, na tunaendelea kusonga na tuko kwenye step. Labda kuliongelea zaidi unaweza ukaniuliza ikanisaidia niongelee nini, lakini wazo ni pana na tuko kwenye process.
Oh, wow. Unajua Agnes, kwa kawaida yani inaonekana kwamba nafikiri mitazamo ya vijana wengi hasa wa Kiafrika huwa wanafikiri kwamba huko nje huko kuna ajira za kutosha.
Ndio. Ndio.
Na sio tu kwa nje, Hata kijana wa kijijini labda akitoka Moshi nafikiri akija Dar es Salaam atapata ajira kwa haraka, atapata kazi. Unasikiaga watu wanasema naenda kutafuta maisha, naenda Dar es Salaam kutafuta maisha.
Ndiyo. Mjini.
Okay, kwa hiyo hivyo hivyo pia kuna wengine wanatoka Tanzania kwenda nje kutafuta maisha, wakifikiri kwamba wakifika huko pengine ajira ni nyingi.
Ndiyo.
Lakini nafikiri hata huko kwa wenzetu pia tatizo la ajira lipo, eh?
Lipo.
Yes.
Lipo na competency ya kufanya kule ni tofauti.
Mm. Yeah.
Kwa mfano niko Ujerumani, lakini ukiwa Ujerumani, changamoto ya kwanza ni ufahamiane na ile culture. Lugha ni kitu kikubwa sana.
Mhm.
Wale wanaongea lugha ya Kijerumani. Sasa ukisema ukafanye kazi au uende pale, inabidi uinvest kwanza pia kucatch up na ile culture, kukubaliana nayo, angalau kusalimiana.
Mm.
Vinginevyo chakula utakuta ni lugha yao, kila kitu. Sasa hakuna kitu kirahisi. Kila kitu ni process ambayo kijana anaweza akaichukua hiyo hiyo process hapa nyumbani na akafanikiwa.
Mm. Okay.
Ndiyo.
Na ukiangalia vijana wa mataifa ya magharibi, tukichukulia mfano wa Ujerumani na huko UK, Uingereza ambapo pia umekaa.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Tunapoangalia swala zima la kijana kujishughulisha kwa ajili ya kutoka kimaisha, kwa sababu tunajua swala la mafanikio ya mtu ni wajibu wake mwenyewe.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Hatuwezi kuilaumu serikali, hatuwezi kuwalaumu wazazi au jamii, lakini ndoto ya mtu inafanikishwa na jitihada zake mwenyewe.
Ndiyo.
Tukiangalia pengine unawezaje kuwatofautisha vijana wa huku Afrika na vijana wa nchi za nje katika swala zima la kujituma na kujiwajibisha?
Ndiyo. Ni swali gumu kidogo kulielezea kwa sababu linaingiliana pia na tamaduni.
Yes.
Na kikubwa kwa wale kule, bahati yao kubwa ni kwamba uchumi wao unawaruhusu kama kijana ana akili kidogo ya kuwa creative.
Mm. Mm. Yes.
Anaweza kukata kwenye chumba chake na kompyuta na teknolojia na akaingiza pesa, ananunua stock, anauza.
Mm.
Yaani kuna creativity nyingi uchumi ule unaruhusu.
Mm. Miundombinu.
Kwa upande wa sisi uchumi una fursa nyingi pia, lakini lazima ufanye kazi kwa nguvu sana.
Mm. Yes.
Ukisema ukae mvivu mvivu, huwezi. Sasa sisemi wale kule ni wavivu, hapana. Yeah, kuna fursa nyingi, lakini pia kwa upande wa wale kule, nao kuna namna wana hali pia ya kuchukulia ile for granted.
Mm. Yeah.
Yaani hawaoni. Kwa hiyo kijana akitoka huku akifanikiwa kwenda kule, akipata connection nzuri, anaifanyia kazi, hapotezi muda.
Okay.
Tofauti na yule pale kwa sababu haoni kama ni opportunity.
Yeah.
Wengi wakija huku, wakiona situation ya huku, hali ya huku, wakirudi ndo wanathamini kile walichonacho.
Aha.
Nimeona wengi, kuna binti mmoja wa Kijerumani alikuja pale Moshi.
Yes.
Alirudi akaniambia, Agnes, nimekuwa nikilia sana, tuko na baba na mama. Na tunaenda shopping kila siku, tunanunua nguo, tuna chakula, tuna ng'ombe hapo, tunafanya kilimo. Lakini bado nalalamika kila siku. Nimeenda kuona watu ambao hali ya maisha, mahali mtu analala, mtoto nguo yake imechanika huku.
Mm.
Na pengine mtu hajui atakula baadaye au hatakula. Kwa hiyo kuanzia leo naahidi, Mungu anisamehe. Kwa hiyo nikajua wao pia hawafahamu. Kwa hiyo narudi pale pale kwa exposure ni nzuri.
Yeah, yeah.
Haijalishi ni kijana wa huku au ni kijana wa Ulaya au ni kijana wa wapi. Exposure ni nzuri, inatupa mafundisho.
Wow.
Ndiyo.
Okay, turudi sasa kwenye ile wazo lako ambalo unalo ambalo unalifanyia kazi.
Ndiyo, ndiyo.
Kwa mfano hasa malengo yako ulionayo kuhusu vijana. Najua una ndoto ya kuwafikia vijana, kuimpact maisha ya vijana kupitia mambo ambayo unajiandaa kuyafanya.
Ndiyo. Ndiyo.
Limeanza kama wazo na siku zote huwa linaanza wazo, afu baadaye wazo linazaa kampuni, wazo linazaa taasisi, wazo linazaa organization kubwa.
Ndiyo.
Na wewe bado unatuambia kwamba ulipata wazo mwezi wa 8 ambalo bado unaendelea kulifanyia kazi na umeshaanza kushirikiana na vijana kadhaa.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Pengine nini vision yako ama malengo ulionayo, unahitaji kuja kufanya kitu cha namna gani kwa jamii ya vijana wa Tanzania?
Ni kikubwa nimekuwa naangalia, umaskini upo, hali ngumu ipo.
Mm. Yes.
Lakini pia kuna mashirika binafsi, kuna serikali, kuna watu wengi pia wanafanya juhudi kuondoa hizi hali ngumu.
Yes.
Na Mungu awabariki sana taasisi zote. Lakini pia Tuna bado hali ngumu ipo. Ni nini?
Mm. Yes.
Najaribu kuwaza pengine kuna approach yangu mimi ni kuhakikisha kwamba kile nitakachokifanya ni kile ambacho kinatoka kwa vijana, ni ule uhitaji wa vijana.
Mm.
Naweza kuwa naelewa labda kuna changamoto hizi lakini sizo za vijana. Changamoto ya kijana inaweza ikawa sio ile unayofikiria wewe.
Yes. Mm.
Kwa hiyo tumsaidie kuendana na ile changamoto yake.
Okay.
Kwa hiyo nilichofanya, ninazungumza na vijana, wananieleza changamoto zao na ni nini wao wenyewe wanafikiria kingeletwa mezani zingeisha.
Okay.
Sasa kile ndio kinanifanya nipange ili wazo litafanyikaje. Lakini kwa kukujulisha tu kwa kifupi, wazo hili linalenga, yani kwa mfano mbiu yetu ni vijana tupendane, tusaidiane, tufanye kazi pamoja, tusimame pamoja, tushikane mikono na tusikubali yeyote kubaki nyuma.
Okay. Mm.
Kwa sababu sisi wote ni vijana, vijana wote awe amesoma hajasoma, ana kitu cha thamani cha ambacho mwingine anaweza akajifunza.
Okay. Mm. Mm. Yes.
Lakini sasa unajifunzia wapi? Kwa hiyo tunachofanya, mimi nawaofa ile guidance, wao wakija pamoja, Agnes, nimefanya nini? Kikafanikiwaje? Au nikajifunza nini?
Mm.
Kama kilifeli nikajifunza nini? Nimekutana na wengi alifuga kuku, ugonjwa ukatokea tu akafa wote, kwa hiyo hakurudia tena. Mwingine aliingia kwenye kilimo. Kwa hiyo Amos, wewe umefanya nini? Labda umefanya kilimo cha vitunguu, nini kilitokea?
Yes.
Kwa hiyo tunataka tupate ile practical experience ya nini vijana wanafanya wao wenyewe, wakishirikishana, waulizane maswali.
Mm.
Kwa hiyo elimu ile ninaamini kwamba ni iko sahihi sawia zaidi ya elimu unayoweza ukichanganya na ile unayoisoma.
Mm.
Kwa mfano kuna mabadiliko ya hali ya hewa.
Okay.
Ukisema labda nisome kitunguu kikilima north sehemu ya ukanda huu kitakuwa hivi, inaweza isifanye kazi leo, lakini kijana anaelima kitunguu leo akaniambia hiki ndio kinatokea, kile kinaweza kikasaidia kijana mwingine akafanya kwa usahihi.
Yeah. Mm.
Kwa ndicho ninachojaribu kufanya. Malengo yangu ni ninaangalia zaidi kwenye mambo ya community development. Na community development, jamii yetu iko wapi? Utakuta kwamba wapo watu ambao sio wakulima, lakini jamii yetu wengi wanategemea kilimo. Mimi mamangu ni mwalimu, lakini ametegemea pia kilimo.
Yes.
Kwa hiyo tukizungumzia kilimo, kama unataka kwa mfano vijana wakiweza kuona fursa upande wa kilimo, ufugaji na kulima, basi wengi hasa wako kijijini, wale wanaokimbilia mijini wanaishia kwenda kunywa mapombe, kutumia madawa ya kulevya. Wakikaa mle kijijini, kuna maji, kuna ardhi nzuri, wakipata zile fursa, wakilima hata mboga za majani, wakiuza, watainua maisha yao.
Yeah.
Kwa hiyo ndicho ninachokitazama. Kikubwa kwangu sio kijana labda umpe pesa au umpe mradi, hapana. Kikubwa ni ile hali ya uelewa, kufunguka, aweze kuwaza sawasawa.
Mindset. Mm.
Kwa sababu kijana akiwaza sawasawa atakwambia wala sihitaji msaada wako, wacha nipambane.
Okay.
Tunahitaji tuwe na vijana siku moja wanaosema wacha nipambane, sio wa kusema hali ni ngumu, hali ni ngumu, naomba shilingi 1000 anaenda kunywa banana au anaenda kunywa kule Uchagani wanaita chang'aa.
Yes. Hmm.
Tunataka, yani natamani vijana, na hii wazo langu halibagui hata wale ambao yani wengi wamekata tamaa, hawana, yani wamechoka zile hali.
Okay.
Wote tunafahamu wimbi la vijana sasa hivi, vijana wamejichokea, wamekata tamaa, sio nchini kwetu tu, ni sehemu zote.
Mm.
Kwa hiyo kuna haja, niliongea ili wazo na mtu mmoja pale Ujerumani, akaniambia tafadhali ukisha, kwa sababu nilimwambia ni kweli bado nalifanyia utafiti, liko kwenye process, lakini na utafiti wake ni kwamba sitaki kupanga mimi, nataka nipange kuendana na vijana. Aliniambia likisha kuwa limekamilika, basi anaomba nikashare na community yake ambayo wa organization yao ambao wanadili na mambo ya vijana, ili waweze kuona kama wanaweza wakaadapt hiyo strategy, kwa sababu Kikubwa ni vijana kujiwezesha na kuwezeshana.
Mm.
Tuwa organize vipi waweze kuelewa hichi kitu.
Mm.
Kwa hiyo wakishajiwezesha na kuwezeshana, watapeana uzoefu, watapeana elimu. Nitawatengenezea guidance ya material, vitu watasoma kutokana na zile changamoto wanazoniambia. Kwa hiyo ile itatumika kama manyo ambayo itakuwa kama inaongoza sasa yale mafunzo yao nje ya darasa.
Mm. Okay. Wow.
Alafu pale penye uhitaji rasmi sasa ndo tunatafuta wataalam kama nyie au wale mnaokutana nao, wanakuja labda specific kwa somo fulani, lakini kikubwa ni kumpa kijana uelewa ambao popote alipo anaweza akasimama, akapambana na maisha na akaweza kutatua changamoto zake mwenyewe. Na wale ambao sasa wakishapata uelewa wataweza kuwa wabunifu zaidi.
Yeah.
Naamini hivyo, watafunguka, wataona kumbe naweza kulima bamia, kumbe kitunguu miezi 4 na kifanyia kazi kwa nguvu.
Mm.
Alafu yani wataanza kugundua vitu ambavyo walikuwa wagundui. Badala ya kukutana mitaani, kunywa pombe, kuongea mambo ya wajengi, kuendelea kuporomoka, basi watapata muda wa kukutana wenyewe kwa wenyewe kuzungumza mambo ya ujasiriamali zaidi na wakajengeka zaidi. Na tukiwa na vijana wengi wenye kuweza kujisimamia kwa jinsi hiyo, kwa ujasiri huo, basi maendeleo ya jamii yatakuwepo.
Mhm.
Naamini hivyo.
Hongera sana Agnes. Na unajua tangu zamani ama tuseme kwamba tangu Tanzania imepata uhuru, hata kabla ya kupata uhuru, kilimo kimekuwa kikichukuliwa kama ndo uti wa mgongo wa uchumi.
Ndio.
Na hii sio tu kwa Tanzania, pengine hata kwenye nchi nyingi za Afrika, kwamba uti wa mgongo wa uchumi wa mataifa mengi ya Afrika ni kilimo.
Ndio. Ndio.
Lakini wakati huo huo pia kuna vijana ambao wamekuwa na tabia ya kutopenda kilimo, na wengine wanafanya, lakini mwisho wa siku wanaona hawafanikiwi kwenye kilimo.
Ndio.
Wengine wamekuwa ndio maana unaona pia katika vijana walio wengi, unaona wengi wapo kwenye mziki wa Bongo Flava, wengi wapo kwenye hizi unakuta wengi wanaigana, wanakuwa na ile hali ya huyu kafanya hiki naye anafanya hiki, lakini kuna fursa ambazo zipo kama za kilimo ambazo wengi wamekuwa hawazichangamkii. Pengine unafikiri pamoja na kwamba kilimo ni uti wa mgongo na wa taifa la Tanzania na mataifa mengine, unafikiri kuna changamoto gani ambayo inawafanya vijana wasihamasike sana kwenye kilimo?
Ndio.
Unafikiri ni kitu gani wanaogopa au ni mtazamo gani wameisha kuwa nao dhidi ya kilimo?
Ninachokiona ni vijana wa sasa hivi, sielewi kama kuna kitu kinapunguza ile hali yao ya kuweza vitu, sielewi kama kuna kitu cha siri, lakini ninachokiona vijana wamekuwa zaidi na kupenda urahisi, yani wanataka mafanikio ya usiku mmoja.
Yes. Wanakwepa mchakato.
Yani mchakato, hakuna tena vijana wengi ambao wako tayari kupitia process ya kuumia lakini akafikia ndoto zake.
Mm.
Kwa hiyo na kilimo of course kina huyu kijana ambaye anajaribu kilimo akashindwa kufanikiwa, ni bahati mbaya tu kwa sababu kuna vitu hakuwa amevielewa, na ndio maana analeta ili wazo ili kijana kabla ya kuingia shambani awe ameelewa kile kitu anaenda kufanya, kina riski gani, atafanyaje, akikumbana na kitu akijui aende wapi.
Yes.
Hiki ndio mimi najaribu kusababisha kiweze kuwa hivyo, kijana asaidike.
Mm. Mhm.
Lakini nikisema kijana amejaribu kilimo hakufanikiwa na ni sababu nje ya hakuelewa, ya uelewa, basi kijana huyu anafikiri utaotesha siku ya leo, kesho unavuna, kitu ambacho sio.
Yeah. Mm.
Kwa hiyo utashangaa sana kwamba ni hali tu ya vijana, kuna uvivu, kuna kukataa kuwajibika, kuna kupenda urahisi, kuna yani kijana yuko tayari, na hii sio vijana wetu tu.
Yeah.
Kijana yuko tayari. Kuna nchi nilienda, nchi kubwa, sitaitaja, lakini niliona matangazo mengi ya recruitment.
Yeah. Mm.
Nikauliza, ina maana huku ndo kuzuri kwa kuja sasa? Naona matangazo ya watu kuajiri. Wakaniambia vijana wamekuwa so less responsible, hawataki kufanya kazi, yani wanaona nimechoka. Unaona?
Okay.
Kwa hiyo yuko tayari ajiandike kwenye listi ya unemployment, serikali impatie kidogo kuliko aende ofisini afanye kazi.
Yeah.
Sasa Na pia kuna nchi nyingine pia nimeona upande wa kilimo vijana wale wa lile taifa hawapo sana. Kwa utawakuta kwenye vitu vya intaneti, kwani wimbi tu la vijana.
Mm.
Lakini kijana akielewa, ambaye pengine hakupata elimu, akapata mafunzo vizuri ya kilimo, ni fursa ambayo haibagui mtu. Ni mzee wako ana shamba pale pale alipo, unalitumia lile shamba.
Yeah.
Au mashamba yako mengi tu, kule Kisarawe kuna mashamba, saa nyingine kuna mashamba ya serikali, ni fursa za vijana.
Na hayana watu, hayatumiki.
Yani kuna fursa nyingi lakini vijana hawaoni. Kwa sijui ni uelewa, sielewi wako bize, sielewi, lakini ninachokiona kila siku vijana wanalalamika hali ni ngumu.
Okay, pengine Dada Agnes, kuna hiyo tukizungumzia swala la unajua ardhi, kwanza Tanzania na ardhi kubwa, lakini vile vile tukizungumzia ardhi ni sehemu yenye fursa nyingi hata mbali na kilimo.
Ndio.
Kwenye ardhi unaweza ukafanya vitu vingi.
Sana.
Mbali na mambo ya kilimo kuna mambo ya ujenzi. Nimekuwa naona pia kuna vijana siku hizi wanachukua plastic, hizi plastic materials, wanaziyeyusha, wanachanganya na mchanga na wanatengeneza hizi paving blocks za kujengea.
Kuna mahali niliona ni Kenya.
I think so.
Kenya hapa sawa, sawa, nimepasahau jina la sawa.
Kwa hiyo ni vizuri pengine tukawafahamisha vijana, tukawafungua ufahamu kwamba pengine vijana wengi wamezoea zile ajira za kukaa ofisini na kuzunguka kwenye viti, kwenye viyoyozi. Nadhani ni mtazamo ndio unaleta shida kidogo kwamba wengi focus yao imekuwa ni hiyo, lakini tunachoweza kukubaliana ni kwamba zipo nafasi nyingi za kuweza kutoka kimaisha. Anyway, tutoke hapo kidogo turudi kwenye swala zima la naam. Okay, Agnes, kwa mfano kwa kawaida mtu akihama mazingira, akibadilisha mazingira kutoka eneo moja kwenda lingine, hasa ukitoka ndani ya nchi moja kwenda nchi nyingine, ile variety ya utamaduni ama tuseme utofauti wa kiutamaduni na mitindo ya kimaisha inakuwa inatofautiana baina ya nchi na nchi. Na kwa mantikio mtu akitoka Tanzania kwenda nchi nyingine, hususan mataifa ya magharibi ambayo yako mbali sana kwenye mambo ya teknolojia na maendeleo kiujumla, kuna namna ambavyo mfumo wa maisha utabadilika. Ulivyoingia mara ya kwanza UK, pengine ulianzia Botswana ukaenda UK na kwa sasa uko Ujerumani. Hebu tushirikishe kwa ufupi, pengine mfumo wako wa maisha umebadilika kivipi, lifestyle yako kwa sasa? Yeah.
Kuna mambo mengi sana, nimejifunza mambo mengi sana. Unafikia mahali unagundua, unapata confidence fulani ya maisha, unajifunza vitu vingi, lakini pia kitu ambacho ni changamoto, unapotoka labda nimezaliwa Tanzania, nimeishi kijijini kule Kirua, nimekaa hapa tunaongea Kiswahili, kuna jua, kuna joto, yaani maisha yako shamra shamra.
Mm.
Sasa unavyoenda nchi tuseme kama Uingereza, kidogo ilikuwa afadhali kwa sababu kule wanaongea Kiingereza.
Yes.
Ndiyo. Na kwa hiyo lugha ilikuwepo, lakini hii hali ya hewa ilikuwa changamoto kidogo. Lakini ni kama uko na afya njema unajiadjust tu.
Yeah.
Shida imenipata nilivyokuja Ujerumani. Kwa hiyo unakuwa kama uko stopped. Kwa hiyo kama ni lazima, hata wengine watu wengi wanapenda sana kwenda.
Yeah.
Na ni vizuri kusafiri kwenda kujifunza, kupanua mawazo, na watu ni wazuri tu.
Mm. Yeah.
Tatizo ni lazima ujiandae pia kisaikolojia kwamba ni sehemu nyingine. Na kwa mimi binafsi kwa Ujerumani nimepata changamoto sana. Nimefika hata kitu cha kupika sijui sana kwa sababu vipo lakini ni lugha yao. Kwa hiyo huelewi chochote, unahisi kama havipo.
Mm.
Kwa hiyo ilinichukua muda kidogo, alafu pia kujua culture wale watu, kwa sababu ukienda kwa watu lazima uendane nao. Lazima usiende ukawa stranger au ukawa attack. Hapana, unajifunza wanafanyaje vitu. Yaani wanasema ukienda kwa ukikuta wanalala kichwa huku na unaweka kichwa huko huko. Yeah, kwa hiyo kuna hiyo pia, na mimi nia yangu kubwa ilikuwa kutengeneza network.
Yeah.
Network ambayo ni nzuri, Na lile taifa ni taifa zuri, ni taifa kubwa, ni taifa ambalo kwa kweli uwepo wangu pale unaweza kutumika kama daraja. Ndio maana unaona nafikiria mambo ya vijana, nazungumza na wewe leo mambo ya vijana, lakini Ujerumani nina network kubwa tayari ambao wanafahamu nia yangu ya kufanya kazi na vijana. Kwa hiyo leo na kesho nikiweka hata mpangilio vizuri na warejea. Naambia sasa nafanya hichi kitu.
Okay.
Kwa hiyo ni kujifunza ile lugha yao, kufahamu kidogo. Kwa hiyo sasa najiandaa sasa kwenda kuanza kazi, niko kwenye compromisation na kampuni ambayo wataniajiri kwenye mambo ya personnel, lakini isingeweza kuwa haraka haraka.
Mm.
Imeshakuwa kule ni mwaka na nusu sasa au karibu miaka miwili, lakini isingewezekana, ni kitu cha haraka haraka.
Yeah.
Kuna vitu vya kuprocess, upate leseni ya pale. Kwa hiyo na kijana unapokuwa huku una ndoto ya kwenda kuishi Ujerumani, wapo wengi sana, kumesha kuwa na wawili watatu wameenda tayari. Lakini mashauri yangu ya mwanzo, jifunze hata kidogo, hata ile ya salamu. Alafu ukija kama kuna mtu unamjua, utaendelea, ni kupambana.
Wow. Mm.
Lakini pia kabla sijakwenda kule, nilijifunza pia kale ka level kwanza. Kwa kama unalenga kitu, sikujali na utu uzima na nini, niliingia darasani, nikasoma, nikapata level ya kwanza ya Kijerumani, ndio ikaniruhusu kwenda.
Yes. Okay.
Angalau unaweza kusalimia mtu, angalau ukipotea barabarani unaweza ukauliza. Kwa hiyo na hivi ni vitu nashauri vijana hasa wa wenye umri mdogo. Kijana yuko 20s lakini unamwambia jifunze kale ka level kadogo upenye, ukatafute maisha, lakini anaona ugumu.
Mm.
Kwa hiyo tunahitaji kwa kweli kuwa encourage vijana zaidi. Wana opportunity nyingi na tuwasaidie. Tatizo la vijana sio la mtu mmoja au sio la wao wenyewe. Hatuwezi tukalaumu kijana hata mmoja.
Mm. Yeah.
Hata yule mlevi kabisa kule mtaani nikikutana naye mimi kama mimi siwezi kumlaumu, kwa sababu nafahamu huenda kuna kilichompelekea kufikia hapo, akakata tamaa akaanguka humo.
Okay.
Lakini akipata kusaidiwa kutoka, yamkini akatoka. Kwa hiyo tusimame wote kwa pamoja tuweze nashukuru sana, kazi mnayofanya ni kubwa na ninawaunga mkono 100%. Nimekuwa pia nawafuatilia sana, sikujua kama mnanifuatilia pia na mimi. Kwa hiyo imenishtua lakini nikanyamaza tu. Kwa hiyo ninashukuru sana na tuendelee kusimama pamoja, pengine tutaongea zaidi, kufahamu zaidi zaidi, wapi tuweke mkono, wapi tuweke mawazo, tuweze kusonga mbele na ili gurudumu la vijana waweze kufikia ndoto zao na taifa lisimame.
Asante sana. Moja kati ya watu nahitaji kuwafahamu katika Tanzania hii na ulimwengu wa sasa ni Agnes Kundy. Ni mtu mwenye hamasa ya kuwasaidia vijana, lakini vile vile kuweza kuimpact maisha ya vijana. Tumebahatika kuwa naye katika D-Youth, kipindi chetu cha vijana na ujana, na nondo alizozitoa hapa, uzoefu wake wa kimaisha una kitu kikubwa sana cha kuweza kufanya kwenye maisha yako. Na usisite kuendelea kutufuatilia katika ukurasa wetu wa Facebook wa DFMTZ na katika Instagram DFM_TZ. Na Agnes vile vile unaweza ukaendelea kumcheck pia katika YouTube channel yake inaitwa Agnes Link Channel kwa ajili ya kupata experience za kimaisha zaidi. Lakini vile vile katika ukurasa wa Facebook usisahau pia kumcheck Agnes katika Agnes Kundy.
Ndiyo, Agnes Kundy Facebook.
Yes, unaweza kumpata huko pia kwa ajili ya kuendelea kujiconnect naye. Unahitaji kuwa na network na watu mbalimbali. Asante kwa kuwa pamoja na sisi kufikia hapo kipindi chetu cha D-Youth hakina la ziada. Tunashukuru sana kwa kutupa muda wako na kufikia wakati huu. Nikutakie kila laheri, na tunapoelekea kuhitimisha mwaka huu na kupokea mwaka mpya, ninakutakia heri ya Christmas na mwaka mpya. Mimi ni Amos Kamukulu, asante na bye bye.